Serikali ya kaunti ya Kirinyaga itaanza kutwaa ardhi ya wale ambao hawajalipa kodi makataa ya siku 30 iliyotolewa kwa watu hao yatakapokamilika mwisho mwezi huu.
Na hatua hiyo, mtazamaji, inalenga kutoa zaidi ya vipande 7,000 vya ardhi, huku kaunti hiyo ikisema malimbikizi ya madeni ya kodi yamefika shilingi milioni 250.
So in the county government of Kirinyaga, the Department of Lands is owing the county in terms of revenue over 200 million shillings, and these monies are spread to the owners of plots and land who have not paid their land rates and rents.
Is to encourage and request all the defaulters in Kirinyaga County to come forward and pay up their plots so that their land rates and the ground rents, so that the county can have enough money to give service.
Let us not have a push and pull. Kirinyaga people need services, and those services cannot be done if we do not follow the law and collect our rent. And let us leave politics.
Naam, so dakta mtazamaji, tunapumzika kidogo.